Zangu wananchi, msiojua mgogoro huu ulishakuja ofisini kwetu. Huyu baba alikuja ofisini kwangu, kweli si kweli?
Ndio nimekuja dawati, sawa.
Si ulikuja ofisini kwangu, mimi ndo nikakupeleka dawati.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuja ofisini kwangu.
Sawa.
Kama anavyosema ndio alikuja. Alikuja ofisini kwangu nikamsikiliza. Na kwa kulingana na tatizo alilokuwa nalo, nikawashauri wakae na watu wa dawati letu sisi, dawati la malalamiko na kero, ili tuwatengenezee muafaka. Na katika dawati letu la kero na malalamiko, changamoto moja kubwa iliyokuja ni ya kimahusiano kati yake yeye na mkewe. Lakini ndani ya changamoto ya kimahusiano kati yake yeye na mkewe, ndiyo mambo mengine yakajitokeza, mfano hati ya nyumba, kiwanja, sijui shamba, kutokutunza watoto, kutokuleta chochote, anakuja mikono mitupu, na mpaka kwenda kupima ukimwi. Haya yote ukiyajumlisha unayaweka kwenye mzani mmoja wa baba na mama hawaelewani, hawana mahusiano mazuri. Sasa sisi serikali, kazi yetu sisi sio kuingilia mahusiano ya watu. Kazi ya serikali sio kuwaambia watu wakapime ukimwi. Kazi ya serikali sio kumkamata huyu baba na kwenda kumpima ukimwi kwa nguvu. Na kazi ya serikali sio kumkamata yule mama na kuchukua ile hati kwa nguvu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwanza kunakuwa na amani na usalama. Lakini kazi yetu ni kuhakikisha wananchi wetu wanakaa kwa utulivu na shughuli za maendeleo zinafanyika. Sasa mgogoro huu sisi tuliutolea maelekezo. Cha kwanza tuliwataka hawa warudi kwenye boma. Kwa kuwa hawa ni wazee, huwezi kuwaitia wazee kwa sababu wangekuwa vijana tungewaitia wazee. Sasa mzee na umri kama huu utamuitia nani? Ndio tukasema viongozi wa dini waingilie walitengeneze hili. Lakini jambo lingine la pili, kazi ya serikali ni kuwawezesha wananchi wao kutatua changamoto zao wao wenyewe. Kwa tukamtaka baba na mama wakae. Na jambo hili ni jepesi. Msimamo wa mama unajulikana na nyinyi mmeuweka, watu wameuona. Baba anaambiwa akapimwe ukimwi. Ukishapima ukimwi ndio mahusiano yawepo. Baba anataka kwanza mahusiano yawepo ndio ukimwi upimwe. Hakuna kitu kama hicho. Ili watu waelewane, kwanza pimeni afya. Mkishamaliza kupima afya, mkae sasa. Kwa sababu huwezi kumleta mtu ambaye mwingine ana mashaka naye. Sasa baba hataki, anarukaruka hapo, anadanadana hapo. Yeye anang'ang'ania hati, hati ni ya familia, hati ni ya nyumba. Baba huyu ana familia, ana mke na watoto. Baba huyu apeleki chakula, apeleki matunzo, afanye chochote. Mama anasema baba anataka hati akauze nyumba. Na mama anasema hati hii sitoi kwa sababu nina watoto na walea. Huyu baba akiuza nyumba anaenda kukaa kwa hawara yake. Mama analalamika baba ana hawara. Sasa sisi serikali tunafanya nini? Kazi ya serikali sio kuingilia mahusiano ya watu. Kazi ya serikali sio kushurutisha upande mmoja ushinde mwingine ushindwe. Sisi tuna mipaka yetu ya kazi. Lakini lililo kubwa, baba lazima akubali kukaa na mama meza moja. Mama anachopigania ni mali ya familia. Na baba sioni kwa nini ang'ang'anie hati wakati anajua hati iko kwa mama na watoto. Na hati ile inasaidia familia kuwa na uhakika wa kesho yao. Baba anataka ile ya nini akafanye nayo nini? Anamnyanyasa. Sasa masuala ya kunyanyasana, ukimuuliza mama naye anasema baba apeleki chakula, baba anarudi mikono mitupu kila siku na gazeti, ndani anamnyanyasa mtu hapo. Sasa lazima tuwe makini ndugu zangu.
Nimesema kwamba nipate hiyo hati kwa sababu sijui iliko na hakuchukua kwa idhini yangu. Alafu kingine ni kwamba yeye yote anadanganya, sikuwa na mpango wa kuuza. Yote haya ni uongo anayesema, lakini sasa naona kwamba kuna upendeleo kumpendelea yeye, kwa sababu kikubwa kweli wote tunajua kwamba kikubwa ni amani. Sasa yeye hataki amani, yeye anatumia nguvu, ubabe, unaona, na anasikilizwa yeye. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokufuatia hapa kwa mkuu wa wilaya, kama anavyosema kwamba ni kweli nilikuja hapa kwake na nimeelekeza kule dawati. Dawati Wakanipa barua nikampelekea. Akakataa kuja na hizo barua, akachukua zote akatupa. Mimi tarehe 10 ndio nikaenda kule kwa ofisi ya baraza la ardhi. Tukaongea. Ilikuwa sio maneno mengi, mimi nimesema tu ni hiyo huo mkataba.
Baba, labda nikuulize swali. Wewe unataka mkataba wa nini?
Hivi ili inapokuwa pale kwenye baraza la ardhi siku hiyo hata ungefungua wakaniambia kwamba hii hapa sawa, alafu tutafutie mahali pa kuweka
Sasa ngoja basi nikupe taarifa. Yule mama tumemwambia mkataba aulete hapa.
basi hicho
Mkataba utatunzwa na ofisi ya mkuu wa wilaya.
sawa, na barua nipate basi kukwisha. Najua ni amani Ni amani kwanza iwepo. Mfano labda ili kusudi niwaelewe, nikipima alafu
Ulikuwa unalalamika upewi unyumba. Si kweli? Kweli si kweli?
ni kweli ni yeye ameniacha.
Sasa mama anasema alikuwa hataki kukupa unyumba kwa sababu alikuwa na mashaka ya afya. Mkienda kupima majibu yakirudi, na kwenye kupima usiende mwenyewe, muende wote. Mpime and then mrudi nyumbani sasa muanze maisha yenu kama mume na mke. Na hati itakuwepo. Umeona? Wewe hili unalionaje wewe kwa maoni yako?
Kuletwa hapa ofisini ni sawa,